Kwa sasa hivi, sio milele, kwa sasa hivi mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tofauti, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mwenyekiti, wewe utakuwa shahidi yangu mwenyewe, mtayarishaji wa kipindi Mama Samia anapofanya mambo yake, sijui anafanya saa ngapi, ila mtangazaji wake ukisikia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kidogo kwenye baraza la mawaziri. Sasa kama wewe ni mkuu wa mkoa unatia maji tia maji, maana unajua akitoka pale anakuja kwa wakuu wa mikoa. Lakini ninachopendea mawaziri wanapotangaziwa inakuwa saa kama hizi, hata ofisini ukishafika. Wakuu wa mikoa ikitangazwa inatangazwa kati ya saa 9 usiku na saa 11 kasorobo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo hayo huwa hatujui. Inawezekana dereva wa mkoa wa Rukwa ananichukia kweli, lakini afanyeje sasa? Sasa unakuta yeye saa 9 usiku alikuwa hajalala, mimi mkuu wa mkoa nimelala, akasikia kwamba mama kishaniondoa. Sasa yeye ana furaha kweli. Mimi silimaliza kumshukuru Mama Samia kwa kuniteua kuwa mkoa. Sasa yeye naye dereva anashukuru Mama Samia kwa kumuondolea janga. Alafu saa nyingine amechelewa kukufuata kukupeleka ofisini, unakuwa mkali. Wewe dereva vipi, mbona hujaja? Sasa kwa kuwa yeye kalelewa vizuri, mwenye mauzauza ni wewe mkuu wa mkoa. Yeye anaendelea kuwa mpole kwamba mkuu, kwani hujasikia sikia huko? Sasa yule umemuona mpuuzi, unampigia rasi sasa. Gerald Kusaya, rasi wa Rukwa. Unazungumza katika mipango kwamba ikiwezekana yule dereva afukuzwe kazi. Rasi inabidi akwambie ukweli, hapana, hii ngoma ya kufukuzwa kazi wewe ndio imekusibu. Sasa wakati ule tulikuwa tunatangaziwa usiku, siku hizi nimegundua tunapotangaziwa jua huwa bado lipo. Sasa nikauliza kulikoni? Kuna wambea wakaniambia yule mama mtangazaji kaolewa. Nikasema asante. Mimi mume wake sijamuona, lakini hakuna mume wa mtu ninayo ya kumuona kama huyo. Kwa hiyo sasa hivi hata nashukuru nilipotangaziwa kwamba natoka Manyara kwenda mkoa wa Rukwa, jua lilikuwa lijazama. Sasa namshukuru Mungu bado nipo first 11. Maana utasikia kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kidogo, lakini mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere atapangiwa kazi nyingine. Ukisikia hivyo ujue dili yako ndio imeishia.